Mwamu vipi?
Fresh.
Mwamu kuna tatizo. Leo asubuhi nilikuja kwa bi mkubwa pale. Mimi na madhumuni nimekuja kumcheki dada yako. Dada yako na siku ya tatu nyumbani hayupo. Siku ya kwanza ameniaga bwana kuja kwa bi mkubwa, nikamwambia poa, haina noma. Nikajua atarudi. Kwa siku ya kwanza hajarudi, siku ya pili hajarudi. Leo siku ya tatu ikabidi nichukue tena simu nimpigie. Wakati nampigia simu, simu imepokelewa, lakini vitu anavyoongea anavijua mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anaongea yeye, afu mwisho wa siku akakata simu. Sio la vizuri. Sasa sijajua nini ambacho kinaendelea hapa kati. Sasa pengine mwenzangu unamjua alipo au uliweza kumuona katika pilika pilika zako?
Sema kweli mwamu, mimi sijui chochote. Hata asubuhi bi mkubwa aliniambia. Nikamjibu hivyo hivyo, mimi sijui chochote. Kwa maana na kama wiki mbili hivi sijampigia simu wala kunipigia simu.
Pole sana. Pole sana. Yaani najua jinsi unavyojisikia. Pole. Ila karibu sana. Karibu sana. Unajua sasa hivi maisha ya ghetto.
Na mimi naona.
Ila nikwambie kitu kimoja tu kwamba ondoa hofu sana. Ondoa hofu, yani amini usiamini kwamba simu itapatikana. Yaani amini mimi. Uzuri watoto wa mtaa huu wote ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Sawa? Mimi nawajua.
Itapatikana kweli ji?
Yaani niamini mimi kwamba simu itapatikana. Labda awe aliochukua yani sio mtoto wa mtaa huu. Lakini kama mtoto wa mtaa huu lazima itapatikana. Unaelewa sio? Sawa.
Unajua simu yangu ina mambo mengi.
Najua. Naomba uwe na amani. Sawa. Karibu sana.
Asante. Sasa huko majirani zako. Kaingiza mke.
Ah.
Hatari.
Wafikiri mimi na mambo hayo? Mimi sina mambo hayo sasa. Nishakuwa sasa hivi. Zile habari za kona kona zile nimeacha.
Sasa hivi fanya kazi bora.
Ah, sasa hivi bora. Tupo Uswahilini huku tunajipanga panga yani afu baadaye mambo ya si unajua tena. Kwa tunajitafuta hapa, mambo yakikaa fresh tuenda kufahamu mambo mengine. Sababu ndugu yangu hapa. Acha nifanye mpango niende hapo kati hapo kuna mama mmoja anakaanga kaanga, kuna kuku na samaki. Nikachukua hapo nini kitu au si?
Ah, kama kawaida.
Eh?
Hayo mambo si unajua sinaga nanilia.
Nakujua wewe mbaya kwenye mambo haya. Unapika mpaka unapita.
Kwa hiyo sijui chochote hapo. Labda nikuulize. Kwani mligombana?
Mwamu, hakuna ugomvi, hakuna nini. Hatujapishana kauli, hatujapishana nini. Na mimi namjua, kama kungekuwa na tofauti mimi namjua. Aliniaga nikamwambia si poa, haina noma. Nenda, na nikajua atarudi.
Sasa shida ni nini hapo?
Yaani ndio mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Ila poa, haina noma. Mimi nimepata dharura. Kidogo nasafiri. Na siku kama 3-4 nitakuwa sipo. Ila lolote utakalolipata, mimi naomba tu tushtuane, tuwasiliane.
Basi haina shida, hiyo ishakuwa tatizo. Lazima tu mawasiliano ya simu yawepo. Ondoa shaka.
Basi poa mwamu, haina noma. Inabidi iwe hivyo, lakini issue iliyopo ndio hiyo.
Unajua hata mama akamchanganya kinoma. Yaani mama hana raha. Toka umwambie taarifa hiyo.
J J
Oi.
J J J J J.
Nini?
Ah. Blaza kaka.
Inakuwaje?
Fresh vipi?
Fresh vipi?
Shebe.
Nimepita hapa kichochoroni pale kati pale nikakutana na yule mshikaji wako.
Ah, Maninginja.
Nikamuulizia akasema nahisi ndo atakuwa huyo huyo. Akanambia kwamba nije kukucheki mabondeni huko, si kuna kempo ambao mnakaa kao.
Ah. Sema nini, mimi huko sasa hivi tayari nishahama huko. Kutokana na watoto wadogo wameleta dharau, kwa hiyo sasa hivi napatikana hivi kati. Kama kukuelekeza hajakosea sana. Kwa hiyo ukinitaka mimi muda wowote ule, ingia chaka ili hapa hapo kati hapo ndio napoishi.
Okay. Nimetoka nimekutana na shangazi, sio lini ilikuwa ile, akanambia kwamba umetoka kama una wiki hivi umetoka, si ndio maana yake?
Yeah.
Sasa kwani usingeenda kijijini kwa babako kaka?
Asa mimi bro nitaondokaje kijijini wakati sina nauli? Mimi ndo kwanza nimetoka nimeingia hapa, sasa naondoka toka vipi sasa? Nijue nafanyaje niondoke.
Sasa sikiliza. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sawa? Leo kuna mshikaji wangu pale akuja home pale. Sawa? Yaani kile kitendo cha kushuka tu. Kuna madogo sio walikuwa watatu, sio walikuwa wawili, wamemkamata na wakamchukulia simu yake.
Hii! Unasemaje?
Umeelewa sio? Sasa najua watoto wa mtaa wote wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwamba wewe ndio konta wao. Yaani wewe ndio kila kitu. Umeona? Kwa hiyo issue mimi nakuachia wewe. Pambana unavyopambana. Hakikisha kwamba ile simu inafanyaje? Inarudi yani. Umeelewa sio?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ameshuka tu watu wamechimba naye, si ndio?
Yaani ameshuka tu kwenye bodaboda wakamtolea kisu akachukua simu yake yani.
Oh, ujue brother hizi dharau ujue. Ujue hizi dharau ujue.
Umeona?
Watoto wadogo wanaleta michongo madharau ujue.
Umeona?
Wagwani sisi wenyewe tunaheshimu kitaichi elia yote, kila mmoja itikeli tunazingatia, afu wanakuja hapa kuja kuharibu.
Sasa sikiliza, yani fanya wewe unavyojua. Yani fanya unavyojua yani. Hakikisha kwamba simu inafanyaje? Inapatikana. Umeona eh?
Kwa hiyo kwamba rafiki yako ni best yako kwamba amemtingisha, si ndio?
Rafiki yangu, classmate wangu yani. Umeona eh? Yaani alikuwa yeye hapa mimi hapa.
Afu kuna kitu kimoja na kihisi ujue. Kuna watoto fulani hivi wanakaa kati hapo Pentagon area hapo. Hao ndo sasa hivi nimepata sifa zao kwamba hao watoto chafu. Wanaharibu kishenzi yani.
Okay.
Yaani wanakunya na chama vya njano alafu sifa mbovu tunazipata sisi. Oya, mimi siwezi kubali kwenye hili brother.
Basi
Niachie mimi nitapambana juu chini.
fanya unavyofanya, hakikisha kwamba simu inafanyaje? Simu inarudi.
Inarudi.
Alafu kingine, kwani usiende kuishi kijijini wewe?
Yeah.
Eh?
Mimi swala kwenda kijijini.
Wewe si unajua mtaa kabisa, mtaa ushakuchoka huu. Umeelewa? Kama umetoka kwa msamaha rahisi, yani shauri yako.
Mimi nitalizingatia, sema mimi nitacheza nao hao watoto wadogo, watoto wadogo, watoto chipkizi. Yaani namba 15 wananiita namba D. Tikeli zimesaulika. Nirudishe tu.
Shoga yangu. Hatari.
Yaani hapa ilikuwa bado kidogo tu niondoke mwenzie.
Nimeshuka wala nimechoka tena masaa nakimbia. Kametumwa. Yaani shoga yangu nilivyochoka. Yaani hata sielewi. Yaani sielewi kabisa. Hapa nilipo ninapokuambia nimetoka kumtafuta shemeji yako.
Anipege sare yangu mimi nikarekebishe sasa hivi. Muda wenyewe ushaisha.
Sare mpaka dakika haijafika. Upo. Sare haijafika. Kwa cha kufanya wewe kuwa na subira tu. Yaani hapo unaponiona nimechoka kama mbwa.
Hebu tulia bibi.
Mbona una haraka kama unaogea nje? Hii simu ndugu yangu kaniletea NN. Upo.
Yaani?
NN yeye ukarudi alofungwa sijui miaka 4 sijui miaka mingapi karudi.
Toba.
Katoka ndugu yangu.
Wewe.
Leo kaja kaniletea hii simu. Hii simu nini ananiambia nataka laki hiyo.
100,000?
100,000.
Hebu ngoja kwanza mimi, hebu ngoja kwanza bwana.
Utaidondosha.
Shoga wewe. Wewe na simu kali kama hii wapi na wapi?
Kwa mimi sina haja kushika simu kama hiyo.
Ah, shoga.
Dharau hizo. Hey.
Mima.
Shoga yangu subiri.
Ah, zida kwanza bwana. Udugu wangu sio kwa tambo hili.
Basi ndo silidondoshe tena maana unavyogeuza geuza lete tena.
Shoga yangu, ngoja kwanza. We nini kwani shoga yangu?
Lete tena.
Mbona hivyo? Shoga yangu simu bonge la simu dada.
Ndio sitoshaiona. Lete.
Hapana shoga yangu. Hii simu.
Wewe nawe si ushaiona tayari simu ndio simu ndo anauza NN 100,000. Kwa mpaka saa hizi ninavyokuambia shemeji yako sijamuona. Hapa nimevurugwa.
100,000. Kwa 100,000 tu.
100,000 tu NN anataka nakwambia hii simu ndio maana unaona ninahangaika hapa.
Maana shoga yangu mpaka nimevurugwa.
Bibi sio kwa simu hiyo, mimi hata mwenzangu tuache masiara.
Kwa hiyo nasemaje kwani?
Mimi nitakuja saa 2 kwanza kuja kufuata hiyo saa, lakini nakuja kujipula huku kushoga yangu.
Njoo jipodoe huku, kunataka hii simu nikaonyeshe mchezo. Ndio maana hapa ninapokuambia huku nimemkosa, nataka nikamwangalia huko kwenye kijiwe chake. La sivyo ningeenda ndio shilingi 50,000 ni.
50,000?
Ndio.
50,000 ya mzigo wa watu shoga yangu atakaoipeleka kwa kampani ile.
Hii bibi we.
Vanessa, naomba unisikilize sawa? Nimeenda kuna dogo nimemfuata, yani dogo watoto wa mtaani hapo wote, yani huyo ndio top yeye. Sawa? Kwa hiyo kaniambia brother, usiwe na shida, simu itapatikana.
Kweli tarudi je?
Simu itarudi kwa sababu huyo mtoto katika watoto washenzi washenzi wote, yani udogo yeye ndio top. Na akaniambia masaa 24 simu lazima ipatikane. Umeelewa sijui?
Masaa 24?
Masaa 24 simu inapatikana.
Wewe unajua simu lakini ilivyokuwa na mambo mengi.
Anajua. Yaani usijali mshikaji wangu, twende ndani. Sawa?
Nini ndugu yangu, subiri kwanza. Njoo. Naomba hebu subiri kwanza. Enieni. Ndugu yangu nakutafuta kama pesa enieni. Kwanza hongera ndugu yangu, nasikia umetoka.
Mimi kutoka hiyo kawaida. Kwa sababu mimi yani kitengo, mafia. Yaani pale hata kama naingia tena leo hii, kesho mimi natoka. Fanya masiala ni.
Kwa kesi unataka kuniambia imeisha kabisa, yani refresh. Yaani upo free.
Yani kitambo, yani kesi yangu mimi kama vile kesi ya nzi. Yaani imeisha ile baridi. Alafu wote wametulia yani. Uko mimi nikiingia kokote pale unaambiwa salute.
Nimetoka kwa dada yako mkubwa hapo.
Kuna mchongo wa hela au?
Mimi nakosaje dili? Mimi nikutafute nini bila dili? Mimi nikutafute bila dili? Hapana. Sio kweli.
Usilete umbambamba sasa, lete sasa huo mchongo. Mimi mwenzako ndo kwanza nimekuja nataka madili. Kama kuna dili la kukata hata kichwa cha mtu sasa hivi fast. Na shida ya hela.
Nimetoka kwa dada yako mkubwa hapo. Nimekuta na tambo. Lile tambo mpaka limenichanganya ubongo, huwezi amini. Sasa mimi nataka nikupe pesa, unasemaje?
Dadangu mkubwa? Dadangu mkubwa au dadangu mkubwa gani?
Mima. Kuna sister ngapi na wewe?
We, wewe unataka kuniambia kwamba umetoka kwa Mima pale, si ndio?
Nimetoka kwa Mima.
Akakuonesha ule mbala ule.
Sio kanionyesha, nimeliona lile dude. Kwanza kuliona wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe. Yaani mimi nimeliona tu mpaka mwenyewe nimedata ninavyokuambia. Yaani nilikuwa nakutafuta kwa kambo ya polisi. Nikajua kivyovyote nitampata maskani kwake, ndio nilikuwa nakuja.
Sasa sikia, kama unataka mimi na uwezo kutafutia kama lile. Tena zaidi ya lile. Na mbogi mwingine wa msimu kama unataka nakuletea. Una hela?
Mimi nataka alochukua Mima ile. Naitaka yani hapa ninavyoongea hapa nina 70,000 mkononi. Yaani hela ipo mfuko wa shati.
Oya, subiri nikupangilie kitu kimoja. Unajua ile sister mimi kanipangilia kwamba mazingira mpaka kiza kiingie. Kwa hiyo kama una hela cash fresh mimi naenda kuchukua.
Nakwambia ni 70,000 cash sasa hivi mimi nakupa. Yaani sasa hivi nilikuwa nakutafuta na hela yangu mkononi.
Alete sasa hiyo hela. Sio umesema 70,000?
Tulia kwanza baba. Mimi nini nakujua vizuri, sio mgeni na wewe. Mimi naomba uniletee simu nikupe hela.
Kwani sister tatizo liko wapi? Wewe ni kinde mimi 70,000 naenda kuchukulia tambo na kuletea.
Kwanza kanichukulia hiyo simu, yaani usianze ubabaifu.
Hiyo hela ipo.
Ipo.
Ipo fresh.
Ipo. Wewe nenda kachukua simu, mimi nakusubiri hapo nikupe hela.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ile simu ya kwangu na nikitaka muda wote naichukua na pesa hajanipa. Na ndio maana nakwambia nigee hiyo hela iwe kama advance naenda kuchukua na kuletea. Mbona kwa na mashanke?
Nini hapana mwenzangu, wewe tu kachukua simu na kusubiri hapa nakugea. Yaani nakugea sasa hivi wewe kalete tu hiyo simu.
Ushantia nyege hela. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi naenda kuchukua sasa hivi nakukuta hapa hapa, umesikia?
Ngoja kwanza.
Subiri. Mimi naenda kuchukua sasa hivi nakuletea, umesikia?
Utanikuta nyumbani. Mimi nakusubiri nyumbani.
Utanichanganya mimi sasa hivi nishakopo nimepasahau. Unajua miezi mitatu unakaa kule jela sio midogo, mimi nishapasahau. Nisubiri hapa hapa au sio? Wajumbe wenyewe ushaanza kuwaona na tangolonje kibao kama hivi. Sasa ukiondoka mimi nitaenda kuuliza kwa nani? Nisubiri hapo hapo. Wewe. Nisubiri hapo hapo mimi nakuja sasa hivi.
Tulia. Mbona mbio mbio kwenda huko?
Vipi kwani?
Vipi wewe, vipi nini? Yaani mtu akikuangalia hivi anakuona bonge la mstaarabu, mwanamke ndio huyu. Kumbe mshenzi.
Wewe umechanganyikiwa?
Mimi nimechanganyikiwa.
Ila wewe hujachanganyikiwa.
Kwa hiyo Sakala umeshaanza kuvuka mipaka yako, si ndio?
Unielewi? Yaani wewe umekaa pale kabisa, umebandizwa ukutani pa, unajichekea tu kama mwanamke malaya vile.
Umechanganyikiwa nini? Alafu Sakala nisikilize. Naomba kuwa na heshima, umenielewa? Mimi sio mtoto mwenzio. Umenielewa Sakala? Naomba kuwa na heshima. Naomba uniheshimie dada yako.
Kama wewe mwenyewe unavunja heshima, mimi nisikutukane na kutukana. Pumbavu wewe. Wewe kukaa na nini wewe? Mvuta bange mwizi. Unakaa naye kabisa, unapiga naye story, unajiachia, unamuonesha mimeno. Hivi wako wa kutembea na nini wewe? Nyo nini?
Mimi?
Nani?
Wewe maana nimetembea wapi na nini?
Unaona kuona unajibana vichochoroni watu wakuoni? Tunakuona. Kwa macho yangu hivi nimekuona. Umekaa naye hivi, nini mnapiga naye story? Hivi wewe usharati utaacha lini wewe?
Sakala, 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 naomba chunga maneno yako. Sakala, naomba usinitukane, umenisikia eh? Sitaki unitukane Sakala. Naomba uchunge mipaka yako.
Kwa hiyo unamkolomea nani hapa?
Mimi nikitembea na neno na kuhusu nini?
Kelele! Panya wewe. Kwa hiyo unamwambia nani kauli hizo? Unamwambia nani?
Mimi ni dada yako mjinga. Wewe vipi wewe? Ha?
Ah, unajivunia wewe mkubwa eh? Unajiona wewe mkubwa? Sikiliza wewe, mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kike yupo chini tu. Mimi hata wewe ukiwa mkubwa, mimi mkubwa zaidi yako. Kwa ajili mimi mtoto wa kiume. Akitoka baba na kuja mimi. Matendo yako yote unayofanya naenda kumwambia mama. Mbuzi wewe. Wewe si kilopolopo. Mbona ulopoki maneno yako? Vitendo vyako mbona uvilopoki? Eh? Sikiliza. Twende nyumbani nakwambia.
Simuite sasa. Siugonge ndio ukagonge.
Oh, sisteri. Oh, sisteri. Mima.
Unajua neno linaleta picha picha.
Hamna mwanangu, sio picha la kindi wala kivipi.
Wewe unagonga hivyo haya makelele hayo, kama mtu angekuwepo ndani singekusikia.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Nini? Yaani humu ndani kama ingekuwa kuna mtu singekuwa shakusikia saizi wewe. Eh?
Oh, sister Lenke. Oh bro. Wewe sasa tunafanyaje?
Tunafanya kuhusu nini? Nataka simu yangu ulione hivi.
Sasa unataka simu yako wakati mtu mwenye ndani hayupo.
We, nataka simu yangu. Unanielewa hivyo? Nataka simu yangu. Hivyo unajua mimi chizi kuliko wewe uchizi unaniletea.
Blaza unajua ananikolomea
Unanielewa?
Nini?
unajua. Ndio ujue.
Sio nakulomea, si umechukua simu yake?
Nakwambia.
Si umechukua simu yake? Wewe ni kama hiyo kesi. Eh? Nini? Nini? Naomba unisikie, sawa eh? Vanessa. Unajua mimi mdogo wangu. Sawa? Yaani mama yake una babangu, mimi baba mmoja mama mmoja, mimi mtoto wa shangazi yangu. Umeelewa sijui? Yaani kabla hajafika saa 12 leo, hiyo simu atakuwa ipatikana.
Ndio awe mpole sasa, sio nikolomea kama hivi.
We tulia.
Awe mpole vipi? Si urudishe simu yake? Si urudishe simu yake sasa. Awe mpole kati umechukua kitu cha kwake. Wewe vipi?
Sawa atapatikana, lakini sio naongea kama hivyo. Yaani unachukulia poa, anakuja tu naongea ongea, anachukulia vipi?
We. Usinizoee, sawa eh?
Tuanze tu.
Una bahati kwa sababu uko na blaza. Yaani wewe mchumba tu afu usumbui hata kidogo. Ah, sijui chukulia poa kweli, yani mtoto rafiki yangu. Afu na simu hapa ati sasa chukulia poa, ni mshamba mmoja tu na mimi usilete simu.